Kwa hiyo nikisema kwamba comedian kule kuna watu wapo wengi sana. Hivi hao ndugu zangu akina Sisela nafikiri akikosa au akipata atajipa moyo. Kifaru akipata akikosa atajipa moyo. Huyu Gatuso Wanyanga akipata akikosa, na mwe mnawaweka na wakina Jackson, mwe mnawaweka ili wajue kwamba wanapambana na wakina nani msimu huu. Mnaweka na Kaluta wote mnamweka.
Walisema kwamba wenyewe ni wasanii wakongwe sana, na kuna kauli ambazo walitoa, kama tuseme alitoa mtu mmoja Brother Jackson, sijui kama umeshaipata au ushaiona hiyo exclusive.
Mimi nimeipata lakini sitomjibu. Nimeipata, ametuzungumzia msanii gani ashakuwa na sura mashavu mashavu bro. Msanii ashakuwa kuwa kama nani hivi. Lakini sitomjibu. Anataka atafute kurudi tena. Si unaona kila anapofanyaga kazi. Hebu acha tu nimwambie ukweli. Aangalie kwenye Joez Media, aangalie msanii ambaye ana viewers sana. Sawa, toka Joez Media imeanza kutengenezwa. Aangalie msanii ambaye amepiga viewers sana. Ili ndo aanze kubishana na watu.
Na alichokishindishana zaidi sana na wasanii wa TikTok. Siamini kama hauna account ya YouTube.
Yeye ana TikTok.
Mimi siamini, nakuuliza wewe.
Ama Kaluta ana TikTok. Kwa hiyo wao wanashindwa kuelewa kwamba dunia inaenda wapi. Sawa, dunia ambayo hii ulimwengu wa YouTube wamepigwa chini. Huo ulimwengu ambao wanaukataa wao ndo ambao ukifanya kidogo unaenda. Labda pengine wangetumia fursa hiyo wasingekuwa wamezima. Kwa hiyo brother siwezi kumjibu. Yeye hapunguze tu kula ili sura yake kidogo tena irudi kwenye muonekano. Amekuwa mzee, arudi.
Wewe unasema kwamba kufuatana na ule muonekano ni kwamba kula sana.
Anaanza kuzeeka, na kwa hiyo vile akiwa anazeesha uso hata akili itaenda kuzeeka.
Kweli?
Ataenda kuzeeka na akili.
Sawa, ushauri wako wa mwisho kuhusiana na watu walioona ulikuwa nje kidogo na mashindano, na pia ushauri kwa ndugu yetu huyo ambaye umesema kaka mkubwa, unaweza kumshauri kitu gani sana kuhusiana na nyewe wadogo zake?
Ushauri mwanangu, ushauri wa brother. Kata, ushauri chochote.
Mimi watu labda watu mimi
Bwana Mama Zuu utaongea. Bado nataka yeye aongee kitu kidogo tu kuhusiana na, si unajua anamuita brother afu harakati kama hizo yeye.
Wacha tumuite brother. Yeye si ni brother. Miaka yetu na yake kidogo ameachana. Sio kuachana kidogo, ametuacha sana. Mimi sina ushauri kwa ajili yake. Yeye ndo anaweza akawa na ushauri kwa ajili yangu, kwa sababu mimi sijui nitamshauria nini, ashaniita dogo. Kwa hiyo hawezi kushindana na madogo. Kwa hiyo yeye akae pale kutushauria endapo kuwa atakuwa asha surrender. Au anatushauria madogo ni hivi na hivi bana, mimi siwezi kurudi tena kwenye kazi kwa sababu mmenipiga chini. Lakini sina ushauri mwingine ambao naweza nikampa mimi tofauti na huu hapo. Au anakaa chini kutushauria wadogo zangu, mimi kwa sababu nishafulia, nyinyi pambaneni bana, mpelekeni Bembe to the world. Sukumeni Bembe to the world mbele. Na mashabiki wote ambao wanatuangalia, kwanza wa Joez Media na mashabiki wetu wote, mimi naweza nikasema kwamba kutulia kwangu kukaa chini sio kwamba sikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi, na nafikiri kwamba wanaona movie ya Jeneza tena inaendelea. Nafikiri mle tena wanatuona tunafanya kazi, tuna focus. Na kuna kimovie hicho kinapanda panda kiboro pia wanatuona tunafanya kazi. Kuna movie imepanda hapa 1 Machi imepanda, tupo. Kwa hiyo tulizifanya hizo kazi kitambo sana, na pia tunaendelea kufanya hizo kazi. Wasifikirie kwamba tupo kimya sana. Tunataka sasa tuandae kitu ili wale wanaosema waseme, wale wanaotaka kuchukia basi. Ukitaka kuishi vizuri kwenye hii dunia bro, jaribu usichukie. Kwa sababu mara nyingi aumiaye kisaikolojia ni yule ambaye anayechukia. Ukitaka kuishi kwa raha acha kuchukia. Sisi kama watachukia wachukie tu. Si tupo.
Mnazidi kupambana.
Si tupo.
Bwana, ni kwamba umesikia alichokiongea ECIBA Samaki, so naweza nikasema weka kwenye comment afu utakuwa umetisha sana ukiweka ECIBA Samaki mwisho. Ametoa ushauri na ameongea la kwake lililokuwa moyoni. Ni kwamba nataka niende upande wa nani, wa brother mkubwa hapa. Nataka niende upande wa brother mkubwa hapa naye aongee comment yake kuhusiana na Kifaru. Naona kama vile brother haonekani vile, so brother hapa. Wa uone kama hata ndevu zenyewe. Ni kwamba tunataka uzungumzie kuhusiana na comment kuhusiana na wasanii ambao walishiriki kwenye haya mashindano na ambao bado wanapambania nafasi. So kitu gani ambacho unaweza kuwashauria?
Yeah, unajua kipindi unatafuta kuingia kwenye mashindano Namba kwanza kitu kimoja kujipanga. Sio tu kwamba kipindi kitu kimeshasemwa ati ni kia mashindano, wewe unaenda kutoa kazi ambayo hata wewe mwenyewe hujiamini, sio fresh. Na ndio maana kwa kufanya kitu lazima kwanza kuwaza. Na ndio maana kwa sasa sisi tunaulizwa idea ya jeneza mmetoa wapi? Yaani hatufanyi kitu kwa kukurupuka. Tunafikiria kwanza ndio baadaye kitu kinatoka. So tunasema Mungu atawabariki tena kwa mwaka mwingine. Lakini kiukweli kama jinsi alivyoongea ECIBA, na mimi nilifuatiliaga nani movie ya Elocho, japo sitaongea ya nani ya Kifaru. Ile tumefanya vizuri. Na siku zote unajua sio tu kwamba umekutaniwa mbele, baadaye kwenye maisha yako kubali kuwa historia, huyo alikuaga. Hapana. Kuna watu anakuambia tu kwamba vile vitu tumeshagawahi kuvifanya. Sasa kwa sasa hivi sasa unafanya tena kitu gani? Ni lazima watu wako wanaona mfano kwenye huko. Kama mtu alikuibia, azidi kukuibia pia. Sio tu kwamba nafika pale eti mimi siwezi nikafanya na fulani, sababu umeshafika kwenye level gani. Sasa hizo story tunazipata sana hata kwa wasanii wa serious tunaofanya nao kazi. Yaani unapomuongoza mwenzako eti hapa jamaa hajafanya vizuri. Brother, weka chini. Umetoka Kongo hizi siku mbili. Hivi unataka kuniambia kwamba unajua tulitoka na sanaa ya mkambi. Tumetoka mbali sana. Sasa umetoka mbali wapi? Umeshakuwa wapi? Inabidi kupambana ili mradi tena uzidi kufocus. Kufanya kitu ambacho kila mtu atakuwa anasema eti kwa fulani anazidi kuendelea kwenye kazi zake. Wafanda nao walianza hivi hivi. Leo wako wapi? Walizidi kuweka bidii. Lakini ukisema tu kwamba sisi ndio tulianza, wafanye wenyewe, sisi tuko tu hapa. Yaani siku zote utaishi kwa kufeli. Mtoto alianza nyuma yako, atakupita na atazidi kupita. Lady Jaydee hivyo vitu alivikataa. Unakubali je wewe na historia? Utakubali aje wewe historia ita alikuaga? Sasa uko wapi na kipindi unaishi? Inabidi kupambana. Uzidi kuonyesha nguvu zako na uzidi kuonyesha tu kwamba mimi ndio nilianza hii kazi.
Sawa, nataka uwape kura watu wawili kwa upande wa serious na upande wa comedy.
Sawa, unajua kwanza mimi kwa upande wangu movies za Elocho kwanza sizipendi. Ila mpaka leo nifikia hatua kusema tu kwamba amefanya vizuri. Ni kweli amefanya vizuri. Maana sijawahi hata siku moja kumsifu Elocho. Hajatokeaga. Ya, lakini kwa leo nimesema tu kwamba amefanya vizuri. Maana yeye mwenyewe ameshaanza na vipaji ambavyo vinakuja nyuma yake. Anazidi kufocus, ndio kitu ambacho sisi tunakihitaji. Sio tu kwamba mtu fulani amekuja wa serious afu ukachukulia tu ya kama masera fulani wanakuja sisi ndio tulianza. Akija mtu lazima wewe uzidi kuonyesha pambano lako. Unaona bana? Ya bana unanitinga bana. Unazidi kupambana ili mradi kazi zako zizidi kuonekana. Sio tu kwamba huku kunakuja vipaji ambavyo unaona kesho vitakuzima hata ile jina lako, alafu unaikalia tu kwamba wale ni madogo, mimi nimeshakuwa babu. Sio fair.
Wewe uliona ile interview ya kiongozi?
Na iliniuma sana.
Uliona kazi ya Jackson?
Ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na zile kauli zake?
Zile kauli sio mbaya kwa upande wake. Sio mbaya, lakini nataka tu nimuhimize ni blaza wetu apambane ili mradi kutakuwa vitu vingine ambavyo vitahitaji hao ambao nao wadharau wafanye naye kazi. Ataenda kumchukua nani? Ikitajika hata management leo inaweza kusema kwamba tunahitaji ufanye ni ECIBA kazi. Na ameshasema tu kwamba ajui kama anaweza kashindana na nani. Sawa. Hiyo kazi sasa anahitajika afanye naye, atafanya na nani?
Alafu yeye amesema kwamba ni mkongwe sana na so ni babu kwenye kazi. So wenyewe wasanii wa TikTok nini?
Sawa, na nadhani Walikiba walianza mbele sana ya Harmonize. Lakini hivyo hawamuhitaji. Ha? So tusiangalie hivyo vitu. Hata wakina Mr Nice kwa leo wanashukuru wakina nani? Harmonize. Tukienda nani huyu? Tundamani. Alimshukuru sana Harmonize. Na kipindi hapo wakina Harmonize walikuwa ni mashabiki zake kama sisi navyo tulivyokuwa nani mashabiki wa nani wa Jackson. Kwa leo atanitaji wakimwomba mtu wa serious eti nani kidogo Damas anakuja vizuri, atanichukua. Sasa kwa kweli zile hapana, tutashindwa. Na ikipindi kikataa sasa kufanya naye kazi, dogo umeanza brand mapema. Sasa mimi sikutumia brand, nimetumia kauli zako ambazo nilizitumia. Ndio hivyo.
Kwa kifupi ni kwamba amezungumza kitu ambacho umekisikia vibaya sana.
Kiukweli kwa upande wangu mimi sikukipokeaga vizuri, maana hii ni kazi tunayoifanya na tunatumaini na sisi tunavyofanya kesho tutafikia kwenye level yake. Na watu ambao wanaoona mtazamo wetu kwa sasa hivi, kuna majina fulani fulani ambayo tumezima kwa sasa hivi. Sasa ukisema tu kwamba mimi ni kongwe na kipindi kazi zako hazionekani tena, sio fresh. Yeah. Na huu nani Zezeta Zezeta uko vizuri sana. Zezeta japokuwa sijui kama ni umaskini wala sijui ni kutokujikubali, lakini ni mtu ambaye ana kauli nzuri sana kwa watu wanaofanya nao kazi na kuwakubali pia na kuwapa moyo. Yeye ni mtia moyo kwa sasa hivi, yeye ni mtia moyo kwa wale wadogo ambao wanaotoka sasa hivi. Maana kwa chipukizi za sasa hivi za kambini, Kifaru utamwacha nyuma, ECIBA utamwacha nyuma, ule dogo nani Gatuso hautamwacha nyuma. Bado wanasema kwamba siwezi nikashindana na sijui kama nitashindana na kina nani. Ndugu yangu, ya kauli hapo ndo ilinichomaga kiukweli, sikudanganya.
Bana, nafikiri umesikia kauli ya kiongozi hapa. Naweza nikasema kwamba ulikuwa nami Suma Kimwanya na kile alichokiongea, na kama ameongea kidogo vitu ambavyo haujaelewa, so nataka uweke kwenye comment ya kwamba bwana Suma, tembelee yule mtu tena tupate kitu fulani na kitu fulani, nitaenda kwa niaba yako. Naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.